JKT Electric Company Limited.
Hey Suma, hey Suma JKT, hey Suma Suma, hey Suma JKT,
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hapa tupo mkoani Shinyanga katika ofisi za kampuni ya umeme ya SUMAJKT ambapo wanahusika na usambazaji wa umeme vijijini kupitia REA. Na hapa niko na technical engineer. Habari za saizi?
Nzuri.
Watanzania wanataka kujua, hapa tumeona kuna vifaa vingi. Je, ni taratibu zipi ambazo mnazitumia kupokea vifaa hivi na kufikisha site na kuendelea na utaratibu mwingine?
Nashukuru sana mtangazaji. Hapa ni ofisi ya store kuu ya kupokea vifaa vya mradi wa umeme usambazaji vijijini REA, ambao sisi kama watendaji wakuu wa SUMAJKT ambao tumepata mradi kusambaza mradi wa katika mkoa wa Shinyanga, Shinyanga vijijini ambayo na Kishapu. Hapa ni ofisi ambayo vifaa vyote vinaletwa hapa kulingana na taratibu ambazo zimewekwa kufuatana na taratibu kwenye mlisho wa umeme ambao unasimamiwa na TANESCO, ambayo ndiye beneficiary. Sisi hapa vifaa vikifika inabidi kwanza vidhibitishwe na TANESCO ili viweze kulingana na mradi, ili vilingane na mtandao wa umeme wa Tanzania kama inavyosimamiwa na TANESCO ambao ndiye amepewa majukumu hayo. Vifaa vyote ambavyo vimepokelewa katika mradi huu ambao tunaingiza katika mtandao wa TANESCO vinakuwa vinapokelewa na kuja kuhakikiwa na TANESCO pamoja na main consultant. Kwa hiyo vikiagizwa vinaletwa hapa, TANESCO anafanya VAT, SAT ili viweze kuingiza katika mtandao wake.
SUMAJKT Electric Company Limited. SUMAJKT.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, kama tulivyoweza kumsikia technical engineer ametueleza kwa undani zaidi taratibu gani ambazo wanazifanya mpaka TANESCO anapokuja kukagua vifaa hivi katika kiwango cha ubora. Na hapa nipo na mtunza vifaa wa moja ya maghala ambalo tupo hapa mkoani Shinyanga, naye atatuambia je, anafanya utaratibu gani anapopokea vifaa hivi.
Tunapopokea vifaa, vifaa vinapokuwa vinakuja tunavipokea na tunaviweka humu kwenye gara ambayo hii ni moja kati ya main gara zetu. Kwa hiyo vifaa vyetu viko salama na tunategemea kuvipeleka Kishapu. Kwa hiyo wanakijiji wa Kishapu, vifaa vyenu viko salama na viko katika ubora, hakuna shida yoyote ya vifaa kupotea.
Suma JKT, Suma JKT, Suma Suma, hey Suma, Suma Suma, hey Suma Suma, Suma.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hapa nipo na msimamizi wa usambazaji umeme vijijini kutoka katika kampuni ya SUMAJKT Electric Company Limited kwa hapa mkoani Shinyanga, naye atatuambia ni jinsi gani wanapeleka huduma hii kwa wateja ikiwepo katika wilaya ya Kishapu na Shinyanga vijijini. Habari za saizi?
Nashukuru Mungu, karibu sana.
Tunataka kujua majina yako ni nani?
Kwa majina naitwa Peter Gwandu, ni msimamizi mkuu wa mradi huu wa umeme vijijini kwa wilaya ya Shinyanga vijijini na Kishapu pia.
Unawaambia nini wananchi wa wilaya ya Shinyanga vijijini na Kishapu, jinsi gani au mmejipangaje kuwapelekea umeme katika maeneo yao?
Wananchi wa Shinyanga vijijini na wilaya ya Kishapu tunawahakikishia kwamba kampuni ya umeme ya SUMAJKT ipo kazini na bado inaendeleza mradi, na pia hapa tulipo kama mnavyoona tumepokea waya nyingi za kutosha, kwa maana ya zile nguzo ambazo wamekuwa wakiziona hazina waya, Sasa hivi sasa zitapata waya kwa maana tumepokea mzigo wa kutosha kwa ajili yao.
SUMAJKT Electric Company Limited.
Suma JKT, Suma JKT, Suma, Suma.
Ni utaratibu upi ambao mteja anatakiwa kuufuata ili aweze kupata huduma ya kufikishiwa umeme katika makazi yake?
Naam, nashukuru ndugu mtangazaji. Pale ambapo mteja anakuwa kashafikiwa na miundombinu yetu ambayo itakuwa imejengwa na SUMAJKT kampuni ya umeme, moja kwa moja anatakiwa aombe maombi TANESCO kupitia mtandao wa NiConnect, ambapo kuna taratibu ambazo atazifuata zitamuelekeza, ambapo maombi yake yakikamilika, atakapopata control number kutoka kwa TANESCO, basi TANESCO moja kwa moja atatufikishia sisi majina kwa maana ya wateja ambao wamelipia, na baada ya hapo sisi mara moja ndani ya siku 7 za kazi sisi tutamfikia huyo mteja na kumfungia mita yake. Kutokana na mteja ambapo tayari anakuwa ameona miundombinu yetu imemfikia karibu na mji wake, basi nawaasa sana wananchi wa Shinyanga vijijini na wilaya ya Kishapu wafike TANESCO kupata taratibu zote za malipo ili basi TANESCO waturuhusu sisi kuja kufunga mita na mteja huyo aweze kupata nishati bora kupitia mradi ambao unajengwa na SUMAJKT kampuni ya umeme.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, kama tulivyomsikia msimamizi wa mradi usambazaji umeme vijijini katika wilaya ya Kishapu na Shinyanga vijijini, pia tumemsikia mhandisi ufundi pamoja na mtunza vifaa wa kampuni hii ya SUMAJKT Electric Company Limited kwa hapa mkoani Shinyanga, ambapo wana jukumu la kusambaza umeme katika wilaya ya Kishapu na Shinyanga vijijini. Watu hawa wanafanya kazi kama timu kuhakikisha wananchi wanapata umeme kwa muda ulio sahihi. Kutoka hapa katika ofisi za kampuni ya umeme ya SUMAJKT, naitwa Corporal Steven Mapunda nikiwa sambamba na Sergeant Paul Misana. Asante na kwaheri.